Huyo ni Amina na mume wake mtarajiwa.
Sina nakupenda kama kuachana, moyo wangu salama tangu kupate, shateseka sana sasa acha nene.
Usilie Amina, hayo ni mapenzi ya Mungu. Karibu sana shemeji.
Ulikuwa wapi mama? Chelewa kukutana, nimekufa nimeoza kukunyang'anyanga.
Usilie Amina.
Wewe ndo mpenzi wangu mimi,
Na shemeji amekuja na zawadi.
mwingine sina,
Mpe ile kitu roho inapenda.
ndo chaguo langu mimi, tosha wewe tu jamani, usingizi wangu nipeni maiki, nataka nimtangaze mpenzi wangu, mpenzi wangu, simama sisi wakuone mpenzi wangu, mpenzi wangu, jamani, mmemuona mpenzi wangu, mpenzi wangu, tunaendana, mpenzi wangu, mpenzi wangu.
Asante. Shemeji anamwambia mke wake mtarajia soma. Asante. Wow, Amina, hilo huwa unaliegesa mkono wa kushoto, unalilaza. Asante. Vigelegele kwao jamani. Mapaparazi, tuweke kale kanjia ketu ka nidhamu. Kama tulivyo kawaida yetu, tuna nidhamu sana. Tuweke kale kanjia vizuri ili wa nyuma nao waone. Asante. Asante. Naambiwa zoezi linalofuata sasa ni la uvalishanaji pete. Asante. Malkia Watuwano yuko hapa. Yeye ndiye aliyeungishwa dhahabu hizi na tayari amefanya yake. Jamani, jamani, Abdul yupo tayari kumvisha pete Amina Ahmed. Asante, hilo ni zoezi la pete. I say mashallah. Naomba mumsaidie ua ili zoezi la pete lipendeze. Asante, zoezi la pete. Sasa naona vizuri. Abdul, una lolote la kusema kabla hujamvalisha pete? Watu walioko vizuri hawanaga maneno mengi. Anasema hana la kuzungumza. Jamani, tupo tayari kwa Abdul amvalishe pete mke wake mtarajiwa? Tupo tayari? Mashallah. Basi kwa zoezi hili zuri, kwa zoezi hili zuri la kuvalishana pete, DJ Mtasha, naomba uwasindikize kwenye zoezi la pete.
Nimemzimia kichizi, ndiyo maana niko naye, namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye. Nimemzimia kichizi, ndiyo maana niko naye, namfagilia mpenzi mpenzi, inshallah nitadumu naye.
Vigelegele kwa ajili ya zoezi la pete.
Tunapendana sisi, iwe maisha mimi naye.
Abduli anasema wow, wanapiga wote magoti.
Tunapendana sisi, iwe maisha mimi naye.
Mashallah. Wanakumbatiana kwanza
Anavyojua mapenzi
kwa uzuri kabisa.
sijaona kama yeye,
Mashallah, Amina ana nidhamu sana.
na kumkosa siwezi,
Asante.
mpaka nife na yeye.
Anavalishwa pete pale.
Anavyojua mapenzi sijaona kama yeye, na kumkosa siwezi,
Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi. Mashallah, anambusu na Amina naye anabusu, wanabusiana. Wow, Mwenyezi Mungu akawafanyie wepesi, ndoa yenu iwe ya kheri.
mpaka nife na yeye.
Amina anamkumbatia, ana hamu ya kumwachia.
Animaliza kwa pozi na mapenzi yake yeye,
We si wa kikala, umeweza.
kusema yote siwezi, siwezi, hii siri yangu mie, animaliza kwa pozi.
Asanteni sana. Umeona eh? Asante sana. Wananong'onezana pale jamani. Raha sio raha, raha sio raha. Walisema haijai Sasa inamwagika. Asante sana, asante ndugu zangu mapaparazi. Huyo ndio dada yake na Dulla Makabila. Tayari leo hii mahari amelipiwa. Ameposwa kwa heshima zote, mahari amelipiwa na tayari pete amevalishwa. Sasa tunasubiri tarehe 29. Jamani, sare zimetoka. Hakikisha unachukua sare yako, hakikisha unachanga shughulini uweze kuhudhuria. Jamani, naambiwa bwana harusi, samahani, mnisamee nimeteleza. Jamani, naambiwa bwana harusi anaomba kuzungumza. Au Amina, unaweza kuzungumza lolote? Neno la shukurani. Hamtaki. Bwana harusi, shemeji yangu Abduli. Asante. Hawana maneno mengi. Asante. Basi na kwa namna hii naomba niwakumbushe, tumeandaliwa chakula ambacho tutakula na maharusi wetu watarajiwa, lakini pia kwa sasa twende zoezi la keki. Asante, naambiwa wakae kwanza. Watu wahusika wa keki tayari. Samahani, tunaomba msikae, tuelekee kwenye meza ya keki. Asante, kuna jambo tulikuwa tunataka liwe tayari na tayari limekuwa tayari. Asante, tunaelekea zoezi la keki. Jamani, keki ni ukarimu, keki ni upendo. Na keki hii imetayarishwa kimataifa. Studio, naomba tuwapeleke kwenye zoezi la keki. Jamani, niko na DJ Mtasha.
Wanyongeshe kaka Mjini, wanyongeshe.
Wape raha, wape raha, wape raha. Agama sija kuona hapa, wape raha.
Nyongesha Ali J.
Mtasha kidogo. Mtasha. Bwana kwanza hongera sana bwana shemeji. Nafikiri muda wangu wa kuongea hujafika, lakini nimechukua hii mic kwa sababu ya vibe tu. Bwana, mimi nimefurahi sana leo kwa ile iliyotokea hapa. Bahati nzuri sisi familia yetu tuna bahati ya kuoa na kuolewa, japo ndoa zetu waga hazidumu, na sio kwamba namaanisha hii haitodumu. Kwa njia panda ulizozitumia Amina na Flora Mvungi huwa hatoboi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nashukuru kwa kinachoendelea. Naomba ratiba ziendelee, wakati huo mimi nasubiri muda wangu wa vibe, tutaimba, ila swala la kumuita mume wangu mimi silitaki. Mume wangu kwa wanawake nyinyi. My mother njoo. My mother njoo. Dadangu njoo, njoo endelee na ratiba ndugu yangu. Lakini cha kusema tu kitu kimoja, Abduli, dada zako nimewaona. Bwana shemeji, dada zako nimewaona. Kwa sisi watu wa Ngumi tunaita usiku wa kisasi.
Mashallah, mashallah, huyo ni ndugu yetu wa damu kabisa, Dulla Makabila. Jamani, Dulla ni mkarimu, mtu wa watu, ana juhudi sana na kazi, na hii inatufanya pia kila siku tuweze kumpa nafasi kubwa kabisa kwenye platform zetu, na kila siku anazidi kuongeza mashabiki. Leo hii amekuwa kuna time nilikuwa nazungumza nikakatisha, amekuwa Dulla, amekuwa amesimamia kabisa harusi ya dada yake jamani. Ameozesha naweza kusema. Mwenyezi Mungu akufanyie pesi Dulla. Tunataka nawe pia utualike hivi siku moja inshallah. Kameramani basi. Asante. Sasa twende kwenye zoezi la keki. Asante. Abdullah anazungumza na mashemeji zake.
Jamani mashemeji, huyu ni wenu. Ni shemeji wenu, mnatamba naye. Sasa tunaenda zoezi la keki. Amina this time, Amina Ahmed mzee Chikingo, kwa sababu uwezo anao. Jamani, nguvu anayo. Utundu anao. Kila laheri mpenzi. Asante. Tunaenda kukata keki. Shikeni keki, kisu kwa pamoja. Shikeni kisu kwa pamoja. Elekeni kukata keki kwa pamoja. Jamani, wanakata keki. Namna hiyo. Keki keki. Kikala ananipa listi nyingine. Sasa tunakwenda kwa upande wa bwana harusi, au tunamalizia kidogo? Kuna wadada. Asante kina Flora Mvungi, kina Zai. Jamani, hatuwezi kuwasahau kina Jessica Haule. Naam.
Kaka mmoja kasaulika.
Kaka mmoja
Yuko bize na kamera yule.
Makizube, Makizube.
Zube umesahaulika.
Lete kamera yule, lete kamera Makzube.
Kajisahau kama ni kaka.
Wewe unajisahau umeshika kamera.
Sogea Mark Zube. Karibu ule keki jamani. Mark, vipi? Tunakusahauje jamani, ulikuwa bize.
Kuna watu tu wakiolewa leo inauma mpaka wenzao nao waolewe.
Asante. Asante sana kaka yetu Mark. Namna hiyo hapo. Asante. Wadogo zake si wa Kikala, marafiki zake wa kike haraka haraka. Haya kina Zai, chap chap. Chap chap. Chap chap. Tunawapenda sana. Jamani wasichana warembo. Jamani wengine hapa wameolewa, wengine hawajaolewa. Milango iko wazi. Jamani, sema wanajiheshimu wao. Fanye kazi. Asante. Njoo na mdogo wetu mpenzi Mansuri. Uko wapi? Njoo ndugu yetu wa damu. Asante. Haya Mansuri, ukiwa unakuja ongozana na dada zetu kutoka Kilosa.
Yeah, watu bwana tapeli nipo, nimekuja kumwibia Dula.
Dada zake Amina kutoka Kilosa.
Unachokijua hapo, akisahau tu simu kwenye chaji mimi nimepita.
We Kilosa, unaambiwa kutoke, nenda.
Huyo mvunja nasi huyo.
Nenda Dakawa.
Lete, njoo, njoo.
Nenda Dumila. Mansuri.
Bwana, huyu kafanikisha ndoa kwa 70%.
Mansuri. Njoo Mansuri. Nenda kale keki, tunakupenda sana.
Njia panda zote.
Unaenda Dumila, unaenda wapi?
Ona kama nakugonga.
Maana Kilosa hiyo.
Kama unamemlogea mwanangu.
Wewe dada wa Kilosa, ukweli ukweli, wamependeza sana.
Wewe. Umepiga kali mwanangu bila wewe kujua.
Wadada wa kisasa wanasindikizwa kabisa. Hivyo hivyo, twende nao, twende nao. Dada zake Siwa Kikala kutoka.